Tutaelewa kwamba tunarudi viwanjani tukadunde ama inakuwaje, wanaweka mikakati ya kiafya kwa sababu ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Kutoka hapo tunakwenda moja kwa moja hadi kule Kapenguria ambapo nakutana naye bwana huyu anaitwa Edwin Lokomor pamoja na mke wake kipenzi chake Angeline Loporna. Watu hawa wawili wamejiunga wakatengeneza taasisi moja ya EPAC inayoshughulika na michezo, kukuza vipaji, kuvisaka katika mashinani pamoja na kuandaa zile ligi. Lakini msimu huu mambo hayakuwa mazuri. Kakangu bwana Edwin, hebu nieleza imekuwaje mwaka huu? Kwanza tuambie shughuli zenu za michezo mbali na ligi, mnafanya shughuli gani kwa yule ambaye ndio mwanzo kuwaona?
Naam, Bahaj, sisi mimi na mke wangu sisi tuko hapa Kapenguria na mara nyingi huwa tunajihusisha na mambo ya kukuza pia talanta ya vijana za upande wa soka na hizi mchezo ambazo zimekita sana huku mashinani.
Wazo hili lilianza lini rafiki yangu? Alafu iweje ukamshirikisha mke wako? Hebu nieleze kidogo ka historia kafupi kabla ya kusonga mbele.
Mimi mwenyewe nilikuwa na passion ya kucheza mpira, nilikuwa nacheza soka wakati nilikuwa shuleni na hata baada ya shuleni tulikuwa tunacheza mpira. Ndipo baada ya hapo wakati tulikamilisha shule ya upili ile katika ile hali ya kuwa tu kule mtaani nikajitolea siku moja pamoja na ndugu yangu moja, my brother ambaye ananifuata, na kuna shule ya upili ambayo ilikuwa karibu nasi na walikuwa wakicheza mpira wanacheza visivyo. Kwa hiyo hiyo ndio wakati tulijitolea tukasema kwa sababu tuko kule mtaani tunaweza jitolea kwenda kusaidia labda kupatia ile basics coaching na nini shule ya upili ya Tartar Girls High School, saizi the National School, ambaye sasa baadaye sisi ndo tulianzisha hiyo system ya kuweza kuwa na training na focus kwa upande wa talanta, na mwalimu mkuu ambaye alikuwa wakati huo akaanza kuona kwamba kweli kunawezekana kwamba unaweza kuwa na masomo kule shuleni na pia kukuza talanta. Kuanzia hapo sasa ndio alipick na hiyo shule ikaendelea hivyo hivyo, na mwishowe unaona walikuja wakatuzwa kuwa mabingwa wa taifa katika upande wa wasichana na hata shule za East Africa wakati fulani.
Sasa msimu huu
So baada ya hapo pia
wa mwaka 2020 hakukuwa na shughuli zote za michezo kutoka mwezi ule wa Februari kutokana na corona. Imeathiri vipi ligi yako na tuna mipango gani labda tukisonga mbele, kwa sababu tumeshasikia wizara imetoa muda wa siku 14 kutupatia mustakabali ama mwelekeo.
kusema kweli mambo ya COVID-19 imetuathiri sana, so sisi ambao tunapendelea kusupport zile talanta za michezo, na ilifika wakati nakumbuka timu yetu ya huku Kapenguria Heroes ilikuwa imeanza wakati tulikuwa tunacheza katika hizi michezo za zones za huku chini. Hapo ndo wakati COVID ilianza, na wengi wa watoto wale ambao wanacheza mpira ambao pengine wangependa ku improve ile talanta yao kidogo wamekatizwa na wengine wao pengine wakavunja na kuelekea nyumbani. Kwa hiyo kusema kweli hapo imetuathiri sana, na hasa upande pia wa kusupply zile kits za kufanya michezo, kwa sababu hapo hapo ndio riziki kidogo tunaipata na kuisupport zile timu.
Namuomba mkeo kwa dakika chache tu sasa hivi tukopeshe na mkeo tupate kumtambulisha hapa, ajibu pia maswali yetu ambayo tumemwandalia.
Naam.
Haya, ndiye huyo Angelina Loporna, na hilo jina la kimataifa hili jina. Bi Angelina, hujambo?
Jambo.
Haya, tunapenda sana kuwajumuisha kina dada katika sekta ya michezo kwa sababu naona ndio tunataka wakue kwa kasi sana. Sasa ukiangalia kama timu yetu ile ya Starlets inafanya vizuri. Niambie wazo hili mumeo alipokuja kukwambia nataka kuanzisha taasisi hii ya EPAC ya michezo, wewe kitu gani kilikuja katika akili yako?
Nashukuru aliponieleza nikajua ni kweli anapenda michezo, sababu yeye mwenyewe ana talanta na amekuwa akicheza kwa muda. Nikajua anataka kufanya kitu ambaye ako nayo, ako na passion nayo, na mimi kama mke wake ni juhudi yangu kumsupport kwa kitu ambaye anafanya, haswa kama kitu nzuri kama kusupport vijana. Sisi ni wanabiashara na katika biashara yetu sana sana tuna deal na mambo ya vitabu, na hapo ndani tumeweka vitu za sports. Tunauza mipira Kama ile kurudisha kwa society, CSR. Nikaona ni vyema pia to support youth, na aliponieleza nikajua sasa hapo ni itahitaji some finance, pesa.
Ndio.
Itahitaji pesa, na sababu wale vijana wanatusupport kama tunapouza vitabu na mipira kwa mashule, nikaona ni wazo nzuri tuwasupport hata wale ambao hawaendi shule ili waweze kuwa busy na kuwa committed.
Sasa nikuulize, mwaka huu uliopita ama mwaka ligi yetu ya KPL haikuwa na wadhamini, haikuwa na fedha, michezo timu nyingi hazikuwa na masponsors. Na nyinyi munapata vipi fedha za kufanya ligi, za kusimamia hizo ligi na kuzifadhili tukizingatia hali ngumu za kiuchumi?
Sisi wenyewe haswa ndio main sponsors kwa teams ambazo tuna support, na kama timu yetu ya county inaitwa Kapenguria Heroes, kitu tumefanya ni kutoa majazi ambayo tumeibrand na tukiuzia fans tunapata some resources kidogo. Pia tukipata hizo pesa tunatumia kuwa support kama kuwapea transport na kuwa facilitate wakienda friendlies na games zingine, na pia ile tunapata kidogo kwa biashara.
Na kwa hivyo mmesema ufadhili ni nyinyi wenyewe. Na kuna mambo gani mengine ambayo mnafanya kando, kama umesema mnashughulika na biashara za vitabu pia kuhakikisha mnapata fedha, ni yapi mengine yale mnafanya katika kituo chenu cha EPAC ndio kukusanya fedha? Kuna wengine wanataka kusikia kutoka kwenu ndio na wao waige.
Asante sana. Sisi kama EPAC ni kampuni kubwa, tuna deal na bookshop, ndio our major biashara yetu ile major, lakini pia tunafanya events. Tunakuwa na events kama mtu uko na harusi, uko na birthday, uko na sherehe yote, show yoyote tunakufanyia. Hiyo ni kama, na hivyo pia through that tunapata resources ambayo tunatumia kusupport hizi communities. Kama county tulianzisha hii Miss Tourism, na hiyo ilienda zaidi kwa upande wa kina dada, maana wasichana ndio walikuwa na contest. Tumekuwa na tuna contest ambaye tulifanya kwa county in 2018 na ingine tulikuwa tuna hope kufanya hii mwaka, lakini sababu ya corona hatujui, huenda itaenda mwaka ujao.
Corona. Haina shaka corona itaisha, tutarejea katika shughuli zetu. Swali moja hapa, sio wengi wanafanya kazi mtu na mume wake. Mkiwa michezoni, kuna baadhi ya maamuzi, kuna baadhi labda mume anasema tunataka tufanye hivi, ligi tunataka iwe hivi, Kapenguria Heroes tunataka safari hii tuwalipe hivi wachezaji. Wapi huwa hamuelewani kidogo, mnagongana, alafu namwambia bwana hapa inakuwa ngumu hii. Ndio. Nadhani hukunisikia vizuri, basi turegeshe kwa Edwin. Tuna maswali mengine matatu kisha kabla ya kumalizia turudi kwake tena Edwin. Haya, mzee wa kazi, sawa, tumeridhika sasa. Maanake ukituambia unafanya na mke wako alafu hatumuoni, wakati mwingine inakuwa ni haya. Twende katika hili swali la Kapenguria Heroes. Ametaja mke wako Angelina ametaja timu hii kwa sasa hivi inashiriki ligi gani na mna mpango wote wa kuifikisha katika ligi ya kitaifa?
Naam, kwa saizi timu ya Kapenguria Heroes ni timu ambayo ukiangalia ni kama ni cream de la cream ya West Pokot, wale zile matalents ambazo huwa zinapatikana katika sehemu mbalimbali katika kaunti hii, tuliwakusanya pamoja ili waweze kutuwakilisha haswa katika michezo ambazo ni za national, kama vile kulikuwa kuna competition ya Chapadimba, hao ndio wanawakilisha. Lakini ndani yake sasa hawa wachezaji wanachezea respective teams kama vile Chowe FC ambaye inacheza division 2 za Western Zone huko. Kwa hiyo most of them wanacheza pale, alafu pia wachezaji wengi pale pale wakati walicheza ile season 1 ya Chapadimba waliweza kuonekana na wengine wakajiunga na vilabu mzuri mzuri hapa taifa, na hata wengine ni kama tayari wameshaonekana mbali, wameenda academy za nchi za nje kama yuko Amerika, na watu kama kina Majak anacheza Tusker FC, kuna mtu kama Lumumba goalkeeper number 1 wa Zoo, Kericho Zoo. Kwa hiyo pia kidogo hiyo ndio inafanya inatupatia motisha pia kuweza kuwasaidia vijana kuwakuza na kuwachochea ili waweze kutoa zile talanta zao Ili pia jamii ya Pokoti mara nyingi wanajulikana kwa mambo ya labda mambo ya cattle rustling, lakini sasa focus yote tumerudi kwa masomo na kisha upande wa michezo unaona tayari tuna mambo mazuri.
Mizozo.
Miss Tourism pia tukaonyesha kuna msichana mzuri ambaye tulimtoa na akakuwa Miss Kenya na tayari akatuzwa akajulikana taifa na hata kimataifa.
Naam, sasa unatukaribisha lini tuje huko kikosi cha Zilizala Viwanjani, tuje sasa huko Waziri Amina akifungua sasa tunakuja huko kuangalia timu zenu, na mko wapi haswa Kapenguria sehemu gani ile?
Sisi tuko hapa Kapenguria Makutano Town. Ukifika pale tu basi wewe uliza EPAC iko wapi, utapata hao wakurugenzi wako pale. Na ukija na kabla labda uje mtu kama wewe, sisi mara nyingi hapa Pokot lazima tunatuza mtu kupatia zawadi kidogo, ili wakati fulani aweze kukukumbuka na kujua. Na ukifuatilia historia za kwetu, tulikuwa na trophy yetu ambayo ulikuwa unapea kiti, sijui kama naweza kuonesha na ambaye ndafanya juu chini iweze kukufikia kule nyumbani ama kule.
Haya, nikija tutazidi kupata kuonyesha vile ambavyo mnavyo na hiyo ndio tuzo. Ionyeshe tu, ionyeshe.
Yes, hii sasa ndio tuzo lako wewe mwenyewe ambayo imekuwa sign na EPAC Directors signing iko pale, na pia tutakupatia merchandise moja ya timu yetu, sababu kwa upande wa Kapenguria Heroes mimi nashughulika kwa upande wa marketing, na tutakupatia merchandise ya Kapenguria Heroes ili uweze kutukumbuka siku nyingi.
Haya. Asante sana Bwana Edwin kwa muda wako, na mimi naombea Mungu muzidi kufanikiwa, mukuze michezo kwa sababu